Mambo vipi mwana familia wa 69 Media, karibu sana. Mimi ni Sami Baby na niko hapa kukusogezea story ambazo zina trend mtandaoni. Lakini cha kwanza subscribe, bonyeza alama ya kengele na kuwa mwanafamilia bora kabisa ili kuweza kupata update zetu zote na story zote. Lakini pia Instagram, bila kusahau TikTok ni 69 Media TZ. Karibu sana, mimi niko hapa kujuza yale ambayo yanaendelea mtandaoni kwa sababu ni kazi yangu moja tu kuletea stories za burudani za wasanii, wana mitindo, lakini pia watu maarufu ndani na nje ya Tanzania. Wote tunamfahamu Chief Goodlive ni mtu gani na amejizolea umaarufu na ni bilionea bwana. Anajiita hivyo. Lakini pia tunamfahamu Bobrisky kutoka nchini Nigeria. Basi hapa nipo na story ya Chief Goodlive lakini pia na Bobrisky. Bwana huyu Bobrisky amezua sintofahamu mara baada ya kushare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha basi kuvutiwa na kuwa na mapenzi ya dhati na Chief Goodlive bilionea. Na huyu ni mwanamitindo lakini pia socialite mkubwa sana nchini Nigeria. Bobrisky ameonyesha hisia zake za wazi kwa Chief Goodlive bilionea, akieleza pia nia yake ya dhati ya kuanzisha naye familia na kumlea Pipi Jojo TZ. Tunamfahamu Pipi ambaye hivi sasa yuko mikononi basi mwa Chief Goodlive, lakini pia Chief Goodlive anasimamia kazi zake zote huyu Pipi. Na hii inakuja tu baada ya Bobrisky kuguswa na story ya Pipi Jojo TZ ambaye siku za hivi karibuni pia alichukuliwa na Chief Goodlive na kuamua kumsimamia kwenye safari yake ya kimuziki. Moja kati ya ujumbe ambao Bobrisky ameweza kushare na aliweza kumtag at Chief Goodlive Billionaire na akasema, please let me be your baby mama. The story of this child has truly touched my heart. If you accept me as your baby mama, I will come to Tanzania so we can start a family together and raise the child with love. Buy me the ticket so I can come. Let this journey of love begin for the sake of a little angel. Dear friends, please pray for me so at Chief Goodlive Billionaire accepts me as his baby mama. Lakini pia katika ujumbe mwingine wa Kiswahili ambao uliweza kusomeka ukizungumzika kwamba Bobrisky ameweza kuzungumza, ulikuwa ukisema hivi: ona mpenzi wako sasa anapendeza sana, mpenzi wangu wa zamani, samahani mnyang'anya Chief Goodlive kutoka kwako kwa huzuni, wewe si mrembo wa kutosha. Mara baada ya uchaguzi ninakuja kumuona mtoto wangu, nakuja kumlisha na Tanzania mili, ninaweza kupika, niko vizuri kitandani, nina heshima, ni tajiri, ni bora kuliko wanawake wengi. Kwa hivyo huu ni ujumbe wa Bobrisky, mwanamitindo huyu maarufu kutoka nchi Nigeria, na ujumbe huu uliendelea kuzua gumzo kwa baadhi ya mashabiki wa Chief Goodlive na kujiuliza kuna nini. Tukumbuke pia siku chache nyuma ama miezi michache iliyopita, Bobrisky pia aliweza kuzungumza kwamba kuna mtu ama mwanaume wa Kitanzania ambaye tayari wanaweza kufunga naye ndoa. Sasa tunajiuliza, je, mwanaume huyu ambaye alimzungumza kipindi kile alikuwa ni Chief Goodlive ama kulikuwa na mwanaume mwingine ambaye Bobrisky aliweza kumzungumzia? Yote haya ni kuletea story ambazo trend mitandaoni ndani na nje ya Tanzania. Kikubwa, drop comment yako hapo ni muhimu, lakini cha kwanza subscribe, comment, like na kushare, lakini pia usisahau pia kutufollow kule Instagram ni 69 Media TZ, bila kusahau TikTok account yetu iko wazi kwa ajili ya kupokea comment zako zote. Mimi ni Sami Baby kule mtandaoni Happy 02, lakini pia unaweza ukaandika mengi mazuri kule Instagram yetu, uka comment, uka like na kutupia kila kitu kizuri hapo, ukamsanua na mwana kumwambia kwamba tayari 69 Media TZ wako hapa kupa burudani za kila aina. Keep on listening, keep on watching. Mimi niko hapa kuweza kupa burudani na kupa kile kitu ambacho roho yako inapenda.